Nimeona baadhi ya matapeli ambao wamenyang'anya ardhi za watu, wamejenga majengo makubwa kwenye ardhi hizo, na juzi baada ya maamuzi wakaenda mahakamani, na jana mahakama ikaamua kwamba yule bwana hana haki. Jana jioni nilimpongeza Mheshimiwa Waziri kwa kuchukua hatua kwenda kubomoa haraka kabisa jengo la tapeli. Hiyo ndio Dar es Salaam nzuri tunayoitarajia. Watu wanalia kwenda wanarudi, kwenda wanarudi. Kwa hiyo hatuwezi kujenga mji wetu kama tukijenga watu wenye dhuluma. Juzi mmemwona mama moja hapa anapiga kelele, nadhani yuko Shinyanga, anasema mimi polisi wananitishia, yuko Arusha, polisi wananitishia, wanataka kuniua. Huyo mama ameshanyang'anya hela za watu, amefungua na kampuni, kampuni ipo kabisa, anajifanya anauza magari, watu wanalipa sijui na hela na kila kitu, halafu baada ya muda wakimkamata kuanza kumdai, anakwenda mahakamani kwamba hiyo ni kesi ya madai. Tumeshasema. Na siku nyingine pia nilikuwa kwenye jimbo gani nimesahau kidogo, jimbo la Temeke nadhani pia, ni mmoja wa wilaya ya Temeke. Kuna mama mmoja naye anafanya hivyo hivyo, lakini jeshi la polisi niliwaambia mkamlete, na nilipita Oysterbay mwenyewe kuhakikisha kwamba yule mama anakamatwa na anakuja, na nikasema huyu mama ikiwezekana hatuwezi kucheza na watu wanaocheza na maisha ya watu. Kwa hata huyo mama aliyoko Arusha ambaye amekwenda kule Arusha, tumekwisha elekeza vyombo vyetu, kesho kabla ya jioni huyo mama awe mpatikana Dar es Salaam, ili wananchi wanaolia na mateso haya kuita kesi za madai, mtu amelipa hela alafu na kwenda tunasema nitakuwa nakulipa 10,000 10,000, kunyang'anywa namna hii hatuwezi kuruhusu katika mkoa wetu. Na hili nimewaambia wenzangu kabisa, tumemwambia Fande Mlilo, tumemwambia Mafwele ambaye ni RCO, wote hawa kwamba tusicheke na hao, aminywe huku vizuri alafu huku zitaendelea. Kwa hiyo na huku nako swala Kinondoni kubomoa yale manyumba yale ndio safi, kwa sababu usipominya huku hiyo ndio komesha ambayo tunaweza tukaustiri mji wetu wa Dar es Salaam na ukaenda vizuri zaidi. Kwa hata kwenye halmashauri, naomba niwape tena ushauri ndugu zangu wakurugenzi, wastahiki mamea, mkuu wa wilaya, tusicheze na watu wanaotaka kunyang'anya mali za watu. Watu wanakuwa ni wanyonge, hawaelewi wafanye kitu gani. Ardhi ni yake kabisa. Ndio maana mnakuta hata pale Kinondoni, pale Ubungo, kwenye mkutano wangu mmoja nilichukia kidogo. Nilichukia kwa sababu yule bwana najua kabisa ana haki ya kupewa lile eneo, lakini kule mahakamani zilitokea technicalities ndogo sana, lakini eneo hawa jamaa wamejenga kwenye eneo la mtu ambao alipewa, kwamba sasa basi mbadilisheni mtu eneo. Halmashauri haiwezi kuingia kwenye unyang'anyi hata kama kuna jambo lolote limefanyika mahali popote. Ndio maana nilisema madiwani, msiwe sehemu ya kuchochea migogoro, ya kutia utambi, ya kutia mafuta kwenye migogoro. Ninyi ni migogoro. Ukishakuwa diwani huna tofauti na mkuu wa mkoa. Ukishakuwa diwani huna tofauti na mkurugenzi. Vikao vyenu ni vya ndani afu mnakwenda. Vinginevyo ni kwamba mtakwenda tu kujadiliana huko, lakini ukweli mnaujua kwamba tuweze kunyang'anya haki za watu.